Kuhusu mpenzi wangu. Yaani hata sijui namsaidia vipi. Na sina mtu yoyote wa kunisaidia zaidi ya kwako. Na kama unavyojua mama sijamshirikisha kwa chochote vile. Ndio kwanza wewe shoga yangu.
Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Na shoga yangu mmoja huyu ana mtaalamu wake.
Bado sijakuelewa. Yaani mtaalamu wa kivipi?
Yaani inamaanisha ana mganga wake. Yaani huyo mganga hashindwi na jambo shoga yangu. Hilo tatizo lako limeisha.
Unachosema yataisha kweli matatizo ya mpenzi wangu? Maana naumia ninapomuona vile. Sipendi.
Mimi si unaniamini shoga yako?
Ndio nakuamini.
Basi ondoa shaka. Hilo tatizo litaisha. Yaani yule hashindwi na jambo.
Nitashukuru sana. Basi shoga yangu, haina haja ya kuchelewa. Mimi naomba twende hata sasa hivi. Mimi niko tayari.
Shoga yangu kwa leo haiwezekani. Na mambo yangu mengi ya kuyafanya. Ila jiandae, siku nyingine nitakupeleka.
Sawa, nitafanyaje? Namba umeamua.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Hata kinywaji jamani.
Haya.
Tabia yako mbaya.
Odi.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, mnaweza kukaa.
Haya, asante. Habari za hapa?
Safi, kwema.
Kwema tu za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana mtaalamu, sisi tumekuja. Ndugu yangu yapo na matatizo, tena matatizo makubwa tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie kama ulivyomsaidia shoga yangu wa kipindi kile. Mimi najua kwako hakuna kinachoshindikana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Nasra. Una shida gani?
Shida yangu kubwa sana mganga. Yaani mimi naomba unisaidie, maana mpenzi wangu amekuwa haeleweki, anapiga kelele ovyo, anahangaika njiani, anakimbia tena hususan anakuwa na kiboksa tu. Yaani anapiga makelele, akiwa ndani haeleweki, akiwa nje haeleweki, mpaka mimi mpenzi wake ananiogopa. Na nilipojaribu kumuuliza, aliniambia anasumbuliwa na kiumbe cha ajabu sana. Naomba unisaidie mtaalamu.
Hebu nipe mkono wako wa kulia. Kweli shoga yako ana matatizo makubwa sana. Dada, nikupe pole kwanza. Na huyu unaomuita mume, lakini si bado hajakuoa?
Ndio hajamuoa, ni mchumba wake tu.
Kweli dada,
Abe.
kweli huyu mchumba wako ana matatizo makubwa sana. Na amekutana, yani amekumbwa na jini mmoja anaitwa Nishari.
Ni chai.
Huyu jini ni mbaya sana. Na kwa yoyote yule atakayeshiriki kwenye zoezi hili la kumsaidia huyu kijana, Anaweza akaangamia.
Ina maana hata mimi
Sio wewe tu, hata huyu na hata mimi tunaweza tukapotea.
mganga, mimi naomba utusaidie, maana najua kwako hakuna kinachoshindikana. Naomba tu tusaidie.
Sawa, mimi nitawasaidia.
Mtaalamu wewe ndio unajua kila kitu. Tuondoe katika hili janga.
Sawa sawa. Na huyu mlengwa si yupo?
Yupo.
Basi kwa leo haitowezekana kumsaidia, ila mnatakiwa muje kesho. Mtatakiwa muje kesho mapema, muje na huyo mlengwa.
Sawa, tutamleta. Sawa.
Basi mnaweza kwenda.
Akihitaji kiasi chochote.
Hapana, mpaka hiyo kesho. Haya, karibuni.
Haya, sawa.
Unajua ndugu yangu mimi sielewi kabisa yani. Yaani kuna muda naona kama kuna mapicha picha hivi yani.
Dokta, mimi nilikwambia mwanangu. Kweli Mungu kakujalia nini strong, unajua vile watoto kweli wanakupapatikia. Lakini Jofta mwanangu, wewe mtu wa sifa. Lakini muda mwingine unabidi utulie kaka. Hivi vitu sio vizuri, sawa Mwenyezi Mungu akupa kila kitu, au sio bwana? Lijali nini nini, lakini one time vitu vingine unakuwa unapunguza mwanangu. Siku ile tumehangaika kule bondeni, hatuja shemeji.
Vipi?
Hapa shega.
Karibuni.
Shem, kwema?
Kwema, mambo vipi shem?
Safi tu.
Karibuni kijiweni.
Karibuni sana.
Asante.
Haya, asante.
Karibu shem.
Asante.
Hivyo kwa nini simu yako haipatikani?
Ah, simu yangu ilikuwa imezima chaji.
Kuna umuhimu gani sasa kuwa na simu?
Si unajua simu yenyewe inasumbua betri ile.
Ila tuachane na hizo habari. Mimi nina jambo jipya. Huu mguu unaoona huu nimetoka kwa mtaalamu.
Ni kweli shemeji, mganga tumempata. Na huyo mimi namwamini kabisa, maana rafiki yangu mwingine ndio nilimpeleka huko, alimsaidia tu matatizo yake na makubwa kuliko hata hayo.
Oya, mna uhakika nacho mnachosema? Kwa mimi na mshikaji wangu je, tumehangaika, uje tumepandisha milima, tumeteremka. Unasemaje mwanangu?
Ni kweli kabisa shemeji.
Oya, ana data ujue huyo. Ana data ujue huyo.
Yaani nyewe ondoeni shaka kwa hilo, kwa sababu mimi huyo mtaalamu ndo namjua mimi na namwamini, kwa sababu na rafiki yangu alishamsaidia matatizo yake yameisha. Yaani nyewe kuweni na amani tu.
Sasa basi, inabidi ujiandae mapema, kesho mguu wako mguu wangu kwa mtaalamu. Sitaki kusikia sababu ya aina yoyote.
Ah, hilo halina shida mpenzi wangu, halina shida. Ila ni uhakika lakini shemeji.
Yaani ondoa shaka shemeji.
Kesho mapema. Nadhani umenielewa. Naomba iwe hivyo. Sihitaji usumbufu. Mapema. Unajua ni maana mapema namaanisha.
Sawa, hakuna shida mpenzi.
Sasa basi
Ila baadaye tutakuja nyumbani.
nitakuja. Nakusaje kuja? Ashe, bye.
Shemeji.
Haya poa.
Haya, mbaki salama.
Haya, muende salama.
Haya.
Unajua mwanangu, hicho anachokisema kitakuwa na uhakika ndugu yangu. Hili swala kwamba litakuwa la kweli au itakuwa mieyusho mwanangu.
Oya. Yaani mwenyewe hapa ndo natafakari, si unajua? Alafu huyo aliosimama hapa huyo ana moto yani, sijui dadake kafanywa nini na huyo mtaalamu askari wangu.
Naomi mwanangu naona kakazia.
Kwa sababu ile mbilinge mbilinge la kule tuliloliforce siku ile leo anakuja kutuambia kirahisi rahisi, afu ndo ile nganganga kakazapo hapo. Ila ngoja tuone kaka.
Ngoja tuone kaka.
Kabisa.
Inawezekana ikatusaidia hii.
Sema nayo umezidi ushamba askari wangu. Nilikuwa nakwambia mwanangu, vitakutumbukia puani hivyo.
Umeshaanza tentere yako na wewe.
Odi. Odi. Wenyewe. Odi. Odi. Wenyewe. Odi. Karibuni. Asante.
Karibuni.
Asante dadangu. Habari yako?
Salama.
Hapa.
Safi.
Wema. Azima si hapa.
Safi.
Samahani, si mtaalamu tumemkuta.
Mtaalamu amefariki.
Amefariki?
Ndiyo. Alifariki jana na jioni akasafirishwa.
Kitu gani kilichomkuta mpaka akafariki?